عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Kwa mtu yuko katika dini ya kipenzi chake, ya rafiki yake, atizame mmoja wenu ni nani anayekaa na yeye, ni nani kipenzi chake, rafiki yake, kwa sababu marafiki waweza kuwa ni sababu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na marafiki hawa hawa waweza kuwa ni sababu ya mtu kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Marafiki wakiwa wema, basi watakuwa ni sababu ya wewe Muislamu kujikaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Ndiyo maana hata katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala watu watakwenda kwa makundi, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watakwenda kwa makundi. Wale waliokuwa wakipendana hapa duniani na wakisaidiana katika kheri watakuwa pamoja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu waovu kadhalika, marafiki wabaya waweza kuwa ni sababu ya mtu kwenda motoni. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Siku hiyo kuna watu watauma si vidole vya majuto, mikono. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, mikono yote miwili atauma. Wa watu wasema ameuma kidole cha majuto, huyo atauma mikono ya majuto, kwa sababu hakuna hasara kama mtu kuingia katika jahannam. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah ala dhalika huwa alkhusran almubin. Hakuna hasara kama mtu kuingia katika moto wa jahannam. Na'udhu billahi minan nar. Na huku motoni waweza kuingia kwa kupitia na kwa sababu ya marafiki wabaya ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Ingawa akitafuta rafiki wema atawapata. Ma daa sallallahu alaihi wasallam ila al-inqita', Mtume salama hakuwalingania watu ili watu wakae kivyao kivyao, wakate wenzao wote wakae mbali, la. Walakin yatafaqahu al-insan wa yanzur fi man yukhalil, lazima mtu ajifunze, aelewe katika dini atakikana asuhubiane na nani. Wal khairu baqin, na khairi imebaki, ukitafuta utaipata. عن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال ناس من أمتي ظاهرين حتى يأتيهم أمر الله وهم ظاهرون. فالخير باق لا يزال، من hakitawacha hiki kipote kuwa kipo, kitakuwepo na kitaendelea kuwa kuanzia zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataendelea kubakia watu hawa ambao watakuwa ni washindi mpaka itakapokuja amri ya Allah, wakiwa wao ndio washindi katika huu ulimwengu. Na hakuna raha kama ukapata rafiki katika kundi hili alilokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahli sunnati wal jamaa. Ukapata rafiki salafi, shikamana naye vizuri sana, kwa sababu atakuelekeza katika mambo ya kheri. Kheri iko. Ama ukitafuta rafiki fasik, atakupeleka katika fisq.
Hata ukasema kuwa mimi sitofanya anachokifanya yeye, pole pole mwanzo utaridhia kile anachokifanya mpaka mwisho utafikia mahali kuwa ona ni jambo la kawaida kuwa pamoja na yeye. Kadhalika upate rafiki mubtadi'. Wangapi ambao twawajua haswa walikuwa na watu wa sunna angalau wana afadhali, wakafuatana na mubtadi'a, leo wamekuwa masufi ya kutupwa pipani. Yusufi ya kutupwa pipani, yule ambaye akiambiwa lolote la uongo na masufi atalikubali tu. Yani lau kama shekhe wake atakuja siku ya pili ambaye jana nilikuwa naruka kama ndege, atamwamini. Mashaallah, alafu kafika wapi? Nilikuwa na Nairobi nikarudi kwa usiku wa jana tunaruka mimi mwenyewe tena namfanya mikono hivi tu, ndio yale bismillah avuka bahari. Mvuvi asema bismillah avuka bahari, akapanda bahari akatembea akavua samaki, wengi wenzake wapanda vidao, yeye atembea juu ya bahari akavua vua samaki shakarudi. Jamaa kubali kweli karamati kweli, inna Allah ala kulli shay'in qadir, lakini ameweka sunan. Na ni uongo hao wanaojisifu na hizi karama. Anayefanyiwa karamati ujisifu ni watu wa ikhlas, hawako tayari na hizo sifa sifa na kupenda majivuno. Kwa ndio hawa, alafu watakuja kuambia tulipochimba lile kaburi maji yalitoka, tena maji matamu, yalikuwa hayahitaji filter, matamu kama mineral water, na tulikunywa. Kadhaba. Lakini kipi kilichompelekea mtu mpaka akaingia akawa katika watu hawa? Ni marafiki wabaya, alivyosuhubiana na Aba Jahal al-mubtadi'. Bas Abu shakubali kusuhubiana na kina Abu Jahal, bas hawa mubtadi'a. Kwa mtu mubtadi' sio rafiki yake.